Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, tuanze na taarifa za hivi punde ambapo sasa kutokana na mgawanyiko ambao umekuwa ukishuhudiwa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, sasa kiongozi wa chama cha NARC Kenya, namzungumzia Bi Martha Karua, ametangaza kujiondoa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja. Ni kwamba taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba kiongozi wa chama cha NARC Kenya Bi Martha Karua amekosa imani na muungano wa Azimio la Umoja, na ambapo hapo awali aliweka wazi kwamba Azimio inaenda kuanguka, na sasa Martha Karua ametangaza kujiondoa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, taarifa zikieleza kwamba Karua ameamini kwamba Raila Amolo Odinga amesaliti muungano wa Azimio la Umoja, ambapo amekubali kufanya kazi na serikali ya Rais William Ruto. Ikumbuke kwamba mwaka wa 2022 Raila Amolo Odinga alimteua Martha Karua kuwa mgombea mwenza kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2022, na ambapo waliweza kupigwa chenga na Rais William Ruto, ambapo Ruto akiwa na Rigathi Gachagua waliweza kupata ushindi na kuweza kumshinda Raila Amolo Odinga akiwa na Martha Karua. Na sasa taarifa ambazo tumeweza kupokea ni kwamba sasa uhusiano baina ya yule ambaye ni Martha Karua na Raila Amolo Odinga umezidi kutorora, na ambapo sasa ni wazi kwamba Martha Karua amejiondoa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii ambapo sasa ni kwamba Martha Karua amejiondoa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja. Je, unafikiria kwamba hili litaweza kuathiri muungano huo ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?